Nimearifiwa kwamba kocha wa klabu ya soka ya Young Africans Mohamed Nasreddine Nabi ameambiwa na uongozi wa klabu hiyo kama hataweza kuifikisha timu hiyo hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League, basi ataondoka ndani ya klabu ya Young Africans, kwa sababu taarifa inaeleza ni bora akose ubingwa wa ligi ya ndani kuliko kushindwa kufanya hivyo, kwa maana kuweza kuifikisha Young Africans katika mashindano ya kimataifa hasa kwenye hatua ya group stage ambayo ukitizama mara ya mwisho Young Africans wanafika hatua ya makundi ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ilikuwa ni takriban miaka 23 iliyopita, 23 24, maana mara ya mwisho wamequalify kwenye group stage mwaka 1998. Kupitia kwenye mtandao wa CAF Champions League official kabisa, Total Energies CAF Champions League umechapisha picha ya Young Africans, mashabiki wakionekana kufurahia na wakahoji kwamba will they manage to qualify to the group stage for their first time since 1999? Wanaweza wakafanikiwa kufika hatua ya makundi tangu walivyofanya hivyo mara ya mwisho mwaka 1998. So hili ni swali ambalo linahitaji majibu bila shaka katika mazingira ya wazi ambayo yanajaribu kuweza kuzungumzika hapa kwa namna moja ama nyingine. So far so good. Kwa mujibu wa taarifa ambayo ipo ni kwamba uongozi huenda ukafikia ukomo ama ukakomesha mkataba wa mwalimu kutokana na sehemu ya makubaliano ambayo wao walikubaliana katika nyongeza ya mkataba mpya. Yes, na hili sio jambo jipya of course kwa vilabu vya Tanzania. Kama unakumbuka, Simba wamefanya hivi kwa mara kadhaa kwa sababu ya walimu wao kushindwa kufanikisha kufika lengo fulani ndani ya timu yao, wanafikia hatua ya kuweza ku break up na walimu wao. Of course Patrick Aussems Uchebe dhidi aliondolewa kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini tunawakumbuka Didi Gomes da Rosa pia, lakini Pablo Franco Martin naye hakuweza kufikia malengo yale ambayo uongozi ulikuwa unahitaji kiasi cha kuweza kumwezesha yeye kusalia kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba. So hili jinamizi nalo linaonekana kuhamia sasa hivi kwa upande wa Young Africans. So kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba kama mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi akishindwa kuweza kufika hatua ya makundi na kuifikisha timu katika hatua ya robo fainali, yote hayo yakashindwa kufanikia au walau moja likashindwa kufanikiwa, basi uongozi utachukua maamuzi magumu zaidi, ikiwemo jukumu la kuweza kusitisha mkataba na mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi. So sasa hivi stories zimekuwa ni nyingi sana, na kuna stories hizi za kina Lazarus Kambole, lakini pia stories za Heritier Makambo ambaye anaonekana kama kuweweseka hivi katika namna ya kuweza kulinda uwezo wake hasa anapocheza ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Tunafahamu kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni mara nyingi zaidi inatokea kuona mchezaji anaitumikia klabu moja kwa mafanikio kisha kuondoka na kurejea tena kwenye klabu hiyo hiyo, kama ilivyokuwa kwa Makambo Heritier aliyetumika au aliyetumikia klabu ya Young Africans msimu wa 2018-19 huku akimaliza ligi akiwa mchezaji mwenye goli nyingi pale ndani ya klabu ya Young Africans. So kwa mujibu wa taarifa ambazo ninazo ni kwamba Makambo ni miongoni mwa wachezaji ambao mwalimu Nasreddine Mohamed Nabi aridhishwi na uwezo wake ndani ya kiwanja kiasi cha kufikiria kuangalia namna ya kuweza kumtoa kwa mkopo ama kumuondoa kabisa kama ikiwezekana, ili kuweza kutafuta mtu ambaye anaweza akamchallenge Fiston Kalala Mayele kwenye eneo la striking ndani ya klabu ya Young Africans. Yanga walifanya maamuzi sahihi ya kumrejesha Makambo Yanga kutokana pengine na uwezo ambao walionyesha kabla hajaondoka, ila tangu arudi Jangwani Heritier Makambo hajawapa hata robo ya kile walichokuwa wakikihitaji Young Africans. Nini tatizo? Makambo ameshuka kiwango au haendani na mfumo wa kocha? Makambo alicheza Yanga katika kipindi ambacho Yanga ilimpa majukumu Makambo ya kusimama kama striker, yani mshambuliaji wa juu, na wachezaji walimpelekea mipira mingi sana kwenye box. So Makambo akawa anafunga. Makambo amerudi Yanga, amekutana na changamoto ya Fiston Kalala Mayele, mchezaji ambaye anamzidi vitu vingi pia Heritier Makambo. Sio tu Nasreddine kocha wa Yanga, hata wewe pia nadhani nikikupa nafasi ya kupanga kikosi niambie unaweza kuanza na Makambo badala ya Mayele kwenye mechi unaotaka matokeo na unasaka ubingwa.
Tafsiri yake jibu litakuwa ni hapana. Kwa hiyo kama jibu ni hapana, maana yake anakuwa chaguo la pili. Kama chaguo la pili alafu akiingia anashindwa kutoa mrejesho mzuri zaidi ambao wadau wengi viongozi wanatamani kuona, matokeo yake ni nini? Maana yake inapaswa aondoke ili aje mtu mwingine ambaye anaweza akaja kuleta ushindani mkubwa kiasi cha kuweza kumtiatia ndimu kidogo mtu ambaye anashindana naye. Bila shaka jibu ni hapana, naamini hivyo, si ndio? Mayele ni mchezaji anayeipa Yanga vitu vingi, anaweza kufunga, anaweza kutengeneza nafasi za kufunga wengine, anashuka chini pia kutafuta mipira kama akikosa na kwenda nayo mbele pia, kitu ambacho Makambo hawezi kukifanya. Namba always hazidanganya. Angalia performance ya Fiston Kalala Mayele, alafu uje ufanye mlinganyo pia na performance ya Heritier Makambo. Bado Makambo anapewa nafasi na bado haonyeshi kuwa ni striker. Kitu kibaya zaidi kwenye mchezo wa mpira wa miguu, ubora wa always namba 9 ni kwenye kufumania nyavu. Kama anashindwa kuweza kufumania nyavu zake, manake kunakuwa kuna utofauti kidogo kwenye namna ambavyo wao wanafanya. Kitu ambacho Mayele anakifanya Makambo bado sana hajarudi kwenye ubora wake na atahitaji muda mrefu sana ili aweze kurejea katika ubora wake. Binafsi mimi sitaki kuamini kama Heritier Makambo amefeli, ila ninaamini kama atarudi kwenye uwanja wa mazoezi na akajituma zaidi na kumwonyeshea mwalimu kuwa bado anaitaka namba na ana uwezo wa kushindana na Fiston Kalala Mayele, binafsi namuona akipotea na kukosa nafasi ya kucheza pale Young Africans. Kwa hiyo hatima ya Makambo iko mikononi mwake, aidha apambane mwenyewe kwa ajili ya kusalia au apambane kwa ajili ya kuweza kuangalia sehemu zingine. So binafsi naona angekuwa anapambana zaidi, na anawezaje kupangwa sasa kama anavyopangwa Mayele? Makambo angemaliza na magoli mangapi kama ambavyo Fiston Kalala Mayele? So nafasi inakuja sio kwa sababu ya kwamba mtu hawezi kupambana, no. Always mpira sio mchezo wa huruma. Mpira unachezwa kiwanjani na unafahamika zaidi, ambao unaonekana kuweza kuzungumzwa zaidi na zaidi. So far so good. Unazungumziaje na nafasi ya Fiston Kalala Mayele na Heritier Makambo ndani ya kikosi cha Young Africans kutoka jiji la Dar es Salaam? Hebu naomba niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na ku